Amkeni. Msiwe kila safari ya ujinga ujinga. Amkeni. Yanga haiwezi kuwa na shabiki mpuuzi mpuuzi wa kupapulishwa maneno afu ikawa na shiba yale maneno, anaona kama Jemedari kama nabii fulani akiongea, au Jeffrey akiongea kama nabii fulani, au akiongea Oscar kama nabii fulani. Umeelewa? Hebu amkeni, kuweni na akili. Yanga hii inasema daima mbele, daima mbele, nyuma mwiko, daima mbele, nyuma mwiko, slogani yetu. Alafu Yanga ni timu ambayo watu wasome, watu wanaojielewa. Sisi ni mashabiki, msifuatishe hawa wandazimu kina Jemedari Saidi wanapewa shilingi 50,000 na Simba, wanaenda kutengeneza propaganda zile walizotengeneza Simba, wanapewa wao, afu wao wanapaisha kwenye mitandao yao. Amkeni, sisi yule Pacome tuwaulize sasa, tuwaogeukie, tunapokonywa pointi, hatupokonywi pointi? Ndio swala inabidi sasa tuwashambulie wao sasa. Tunapokonywa pointi, hatupokonywi pointi, ili tupate kujua, kwa sababu mpira wa Tanzania usiendeshwe na propaganda. Unajua hata Simba ile haiendi vizuri kwa sababu propaganda hawajaiacha. Umeelewa? Kwa sababu propaganda hawajaiacha. Kila anachokifanya Yanga wanaona bado cha propaganda. Kila anachokifanya engineer bado watu wanaaminishwa kwamba ni uongo, hakiwezekani. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu. Sawa? Pacome tumemuona jana kacheza. Mimi kuna watu mbalimbali walikuwa wananipigia simu wananiuliza, mzee wa Kilinge bwana vipi? Mbona tuelewi? Mbona yani hatuelewi, hatusomi? Lakini mimi nilikuwa nawaambia Pacome hatupokonyi pointi. Kama atapokonywa pointi, sisi mimi kichwa changu hiki kiwe halali, yani kate pale mtu kichwa. Yaani kichwa nikatwe fya. Umeelewa vizuri? Yanga kama atapokonywa pointi kwa kosa eti la kumchezesha Pacome. Pacome sisi hatuna shida na mchezaji haraka haraka, inabidi apone. Hata pale Pacome kachezeshwa tu, ndo kama nilivyosema. Umeelewa? Sasa ukizungumza mechi ya jana tumepata matokeo. Mimi nilishosema mechi ya jana kwamba hatuwezi tukasuluhu na hatuwezi tukafungwa. Mimi kwa mzee wa Kilinge nilisema tumeiandaa ile mechi, wazee wa Kilinge si tumemaliza kitu na nini support ya watu wengine. Support kuziba ufa mwingine, kwa sababu mimi mzee wa Kilinge nimeona kabisa kwamba nilisema kwenye clip zangu, mtu akifuatilia ile game nilitangaza kuna 2 mpaka 3 na jana zimepatikana 3. Umeelewa? Sijawahi kufeli feli ovyo. Mwenyezi Mungu kanipa nuru, kipaji cha kuto kufeli feli. Yaani nashukuru hiki ni kipaji cha kuto kufeli feli. Yaani ninachokiongea lazima kinakuja. Umeelewa vizuri? Yaani Mungu anaweza akanipa mtihani kwamba hiki leo hiki unafeli kidogo. Kwa sababu nikumbuke kuna Mungu. Umeelewa vizuri? Na nikumbuke kwamba mimi sio ndo kila kitu. Yaani kama ndo ilivyo. Yaani kwamba ninalotaka kuongea sio ndo itakuwa sio kila kitu, lakini asilimia kubwa Mwenyezi Mungu kanipa kipaji ambacho cha uelewa kwamba ninachokiongea na makarama nacho. Nilisema wale wametaka hawajataka watapigika tu. Wamependa hawajapenda watapigika tu. Na nilisema kuanzia 2 mpaka 3 na zimepatikana hizo hizo kuanzia 3 ndio zilizopatikana. Maana yake game ya jana ilikuwa mzuri kama jogging fulani ambao kuiendea mechi na Mashujaa. Maana yake jana tumecheza mpira ambao nilimwangalia Max Nzengeli. Max Nzengeli yule ndio nilikuwa ninamlilia mimi, nilikuwa ninasema huyu Max sio bure kalogwa, ndo Max yule toka mechi ya 5 ya Simba ile tuliowafunga. Max alipotea mpaka mechi na Belouizdad ya kule ugenini, tukaenda kucheza mechi na Medeama kule, yani alipotea potea nani Max. Max akaanza kuoshwa hapa katikati, kajipata na mpaka sasa hivi kiwango kimefanyaje? Kimejipata. Sasa bado kwa Mudathir, uchawi ule ambao Simba waliologa pale tarehe 20, Mudathir bado yupo usingizini. Inabidi na sasa wadau tumwamshe. Inabidi sisi wazee wa Kilinge tukae, tutafakari, tufikiri, tumwamshe Mudathir sasa. Umeelewa vizuri? Inabidi tumsuruze, inabidi tumuoshe Mudathir miguu yake, arudi Mudathir yule. Bado ule uchawi ule kama na yeye tayari umeshampata ule wale uliompata huyu nani Max Nzengeli kwa ile 5, na yeye huyu Mudathir ulimpata. Kuna mtu nilimwambia Mudathir kapotea mechi ya Simba ile na Yanga ile pale, nikamwambia hapa kiwango chake kuiona mechi tena inarudi kiwango chake kile Mudathir nadwa. Na akaniuliza sababu gani, nikamwambia sisi wazee wa Kilinge tayari uchawi umemkolea sana yeye peke yake. Umeelewa? Bado hajarudi Mudathir yule, anajitafuta. Unaona jana anapoteza mipira ovyo, sio jana tu, hata mechi aliyocheza ile siku ile alikuwa anapoteza mipira, alipotea. Hata ya jana ina maana akapotea vile vile, hakuna alichokicheza, sio Mudathir yule. Maana yake huyu inabidi na yeye tumkalishe kama tulivyomsugunua Aziz Ki, kama tulivyomuosha huyu bwana nani Nzengeli, kwa sababu inabidi tufanye kazi. Ule ndio ulinzi wetu. Amake mtu kama hujatoa ulinzi kwenye nyumba yako, inabidi wewe ukutoe akili. Ule ndio ulinzi. Kama unaona nyumba, umejenga nyumba, unaweka ulinzi.
Na ile wale wachezaji ndio ulinzi wetu wa timu, inabidi tuwajengee ulinzi. Sisi wazee wa Kilinge tumejipanga kwa hilo. Maana yake mechi ya jana tumecheza vizuri, mechi ya jana tumepata matokeo, tumequalify, tumeenda nusu finali, tunakutana na Ihefu ambao Ihefu ana kisasi na sisi au tuna kisasi naye. Maana yake ili tumalizane, tumpige Ihefu tuingie finali. Na kingine jambo.